Saa chache kabla ya mchezo wa Yanga na Mbeya City ambao umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, aliwapongeza TFF kwa kuandaa semina ya waamuzi ambayo imefanyika siku 5 makao makuu ya TFF Karume Ilala. Lakini mara baada ya mchezo wa Yanga na Mbeya City kuna matukio ambayo yaliendelea ndani ya uwanja. Mojawapo ya tukio kubwa ni goli la Tuisila Kisinda, Ramadhani Kayoko alilikataa. Jemedari Said Kazumari akarudi tena na ujumbe huu wa kuwachana wachambuzi. Wametoka kupata semina siku 5, lakini makosa bado yanaendelea. Jemedari ameandika hivi: hivi FIFA referee hawa akina Kayoko na wale wanaochezesha World Cup ni hao hao au wetu wako FIFA nyingine? Hapo ndo juzi wamemaliza semina ya siku 5 mfululizo. Kuna wakati inachanganya sana, ujue FIFA referee wetu kama we kiongozi wa TFF au bodi ya ligi, kila saa unakuwa na roho juu kama nyama ya buchani, saa yoyote wanakuvua nguo. Ndio maana majuzi nilisema kuna wakati hujui nani refa, saa yoyote wanakuvua nguo. Ndio maana majuzi nilisema kuna wakati hujui nani FIFA referee na nani mzoefu, nani mchanga, maanake wote wanafanya makosa kila siku na makosa hayo hayo. Jemedari Said Kazumari ameandika hili mara baada ya mchezo wa Yanga na Mbeya City kumalizika na Yanga kufikia rekodi ya Arsenal kwa kufikisha unbeaten 49, mechi 49 bila kufungwa. Lakini kwenye mchezo huo kuna matukio ambayo yameendelea ambapo marefari walipata semina lakini makosa yako pale pale. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.